Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Tutapiga hiyo faktori ya tano, tutapiga matano, manne, matatu, mawili, moja, alafu baadaye tutashindilia. Sawa?
Na baadaye makofi mengi kwa Bwana.
Kwamba shetani ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Tunamkanyaga shetani, ameshindwa kabisa, baba yetu amekuwa mzima.
Amina.
Amina. Mimi naweza nikatoa ushuhuda, niliitwa, nilipigiwa simu na viongozi wa mkoani wakaniambia, bwana bosi anaagiza maombi sasa hivi. Nakumbuka zilikuwa kwenye tarehe za mwanzo mwanzo mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe nimefurahi na nilipokwenda kuelezewa ile situation pale ilikuwa inakatisha tamaa, lakini nikasema Mungu yupo, tutaomba Mungu na baba yetu atarejea, na kweli leo tumemuona. Bwana asifiwe. Naomba tupige faktori ya tano. Tupashe kwanza, tupashe.
Hiyo tunapasha kwa Yesu hiyo.
Tunapasha kwa Yesu. Hiyo kwa Yesu hiyo, kwa Bwana. Anachoma.
Ninayo furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sijui nianzie wapi, lakini nimefurahi sana kwa sababu nimekuta kanisa ni jipya. Na mimi kama nimeweza kupanda ngazi, nimekuwa mpya. Tuwe tunaye Mungu wa kweli. Nina ujasiri wa kushuhudia mbele yenu kwamba Mungu ameniponya. Tarehe 28 nilikuwa na kikao, nikafanya kikao mpaka saa 7 mchana, and then nilikuwa naitwa Dodoma tena tarehe 29 na 30 kulikuwa na kikao. Kwa hiyo nikaondoka saa 7 Dar es Salaam kwenda Dodoma, lakini wakati nataka kupanda gari, mguu huu wa kulia ukao kama hauna nguvu vile. Sasa kilitokea nini mimi sikujua sana wakati ule, lakini nikaupiga chini, ukaniruhusu kupanda gari. Nilipopanda gari, nilikuwa ndani ya gari, nikawa nasikia mwili unakosa nguvu, lakini kwa kuokoa muda nilifika tu Dumila pale, mguu huu ukakata mawasiliano, mkono nao ukafuata, mdomo nao na ulimi mnaosikia kuna maneno mengi sitamki vizuri, na jicho. Kwa hiyo kwa kifupi, upande huu wote ukaondoka. Nikamwambia dereva wangu kwamba hali ninayojisikia sio nzuri, lakini kwa bahati nzuri nilianza kukemea, na nilikuwa namdai Mungu kwamba mbona nimetoka kufanya kazi yako, hii ni nini tena? Dereva yule alijitahidi, tulikimbia na gari ile, tukafika saa 4:30 Dodoma ya usiku. Niliwaagiza ndugu zangu waniandalie madaktari. Nilipofika pale, waliponitazama madaktari wale wakasema, hii ngoma si ya kitoto, tukupeleke hospitali kubwa. Kwa hiyo nikaenda Benjamin Mkapa. Nilipofika pale, kwa kweli nilipokelewa, nikawa nimelazwa. Walipima wakaniambia presha yangu imepanda juu. Nafikiri ya juu ilikuwa 190, ya chini ilikuwa 128. Nilikuwa sina historia ya presha, ilitokea tu hivyo ghafla.
Basi na upande huu ukafa. Kwa hiyo nikalala Benjamin Mkapa na mwaka mpya nikala Benjamin Mkapa. Lakini ilipofika tarehe 7 wale madaktari walishauriana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja hospitali pale, wakaniambia ukiendelea kukaa hapa watu watazani unaumwa sana, kwa hiyo tukuruhusu uende nyumbani ukacheze na watoto kule, utarecover mapema mno. Basi niliruhusiwa nikaenda nyumbani. Lakini kabla sijaondoka pale hospitali nilishangazwa na kitu kimoja. Najua mchungaji tulimtuma akanunue nanize, mnakumbuka? Alikuwa Dar es Salaam, akaziacha akaja kwako. Sasa injili ya kwanza hiyo. Aliwacha 99 akamfuata mmoja. Lakini maombi yenu wapendwa, sina muda wa kusema sana, nimeyaona. Asanteni kwa ushirika mtakatifu. Kwa kweli mmenibeba. Yaani mimi niliyekuwa naumwa nilikuwa naona kabisa kwamba hao watu wanaomba, yaani mnanikatia rufaa kule mbinguni. Sasa nimeumwa na nyinyi mmeandamana. Sasa angalieni hilo deni nililo nalo mimi. Tujitahidi kumfanyia Bwana jambo jipya. Najua mnatoa zaka, mnatoa sadaka kila siku. Yaani ndio sadaka ya jana imekuwa ya zamani. Leo ukimtolea ni jambo jipya. Kwa hiyo tujaribu, alafu tuone. Nimefanya hivyo hata wakati naumwa, nimeendelea kutoa zaka na sadaka. Na nimeona wakati nikiwa mhitaji, lakini nimeendelea kutoa zaka na sadaka. Unajua sio kitu rahisi, lakini ndio injili niliyofundishwa. Na pale ndio kwenye uponyaji wako, pale ndio kwenye usalama wako, kwa sababu Mungu anataka kuheshimiwa. Mheshimu kitu kidogo, alafu utaona impact yake. Yuko mtu anaitwa Yesu. Yuko Mungu anaitwa Yesu. Yuko Mungu mwenye mamlaka. Yuko Mungu aponyaye. Bwana sana Mungu. Kwa hiyo kama leo mnaniona nimesimama, kwa kweli na ujasiri wa kuzungumza kwa sababu nimeona matendo makuu ya Bwana. Na nimeona kusanyiko hili sio kusanyiko la kisanii, ni kusanyiko la Mungu aliye hai. Ndio maana mlipomuita ameitika, na mimi nimekuwa mpya tena. Nalitazama hili kanisa, nafikiri na mimi nitakuwa hivi. Labda baada ya mwezi mmoja au miwili ukiniuliza kwamba uliwahi kuumwa, nitakwambia hapana. Mimi ni mzima siku, kwa sababu Bwana Yesu ananifinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mchungaji, naomba nimalize kabisa. Jamani, nataka kumtolea Mungu shukrani kwa mema aliyonitetea. Mwaka jana mwezi wa 3 nilipata ajali, tuligongana na gari uso kwa uso, nikatoka mzima. Ile gari imetoka juzi garage, uso kwa uso, nikatoka mzima. Hili lilikuwa jaribio la pili, nalo nimetoka mzima. Kwa nini usimrudishie Bwana sifa leo? Radi hili ilikuwa ni radi, lakini imesimama tena. Haleluya! Asante sana mchungaji.
Fahamu, lakini nikuombe Mzee Isongo, sogea kwa madhabahu. Ishike madhabahu kama unahubiri hivyo hivyo. Asante. Kanisa, naomba tusimame.
Baba, katika jina la Yesu, kusimama kwake mahali hapa Na ikawa ishara ya kurejea katika huduma na kazi yako njema. Mungu wetu ketie mahali pa juu, tunalihimidi jina lako Mwokozi, wewe uliye mponyaji unayetuponya na magonjwa yetu yote, tunalihimidi jina lako Baba. Tunapokea uponyaji Baba, tunapokea uzima Baba, tunapokea afya Baba, tunapokea maono mapya kwa ajili ya kazi yako Mwokozi. Asante Bwana kwa kusikiliza mtumishi wako pamoja na mke wake. Tunakuhimidi, tunakushukuru na kukutukuza, na hivyo tunakushangilia kwa makofi, shangwe na nderemo katika jina la Yesu tumeomba na kukushukuru Mungu wetu, na wote tuseme amen. Limetoka moyoni. Kuna kitu kinachokwenda kutendeka kwenu, msiogope. Amen. Mungu anasema ujapopita kwenye moto, kwenye maji mengi, maana yake hata kuepusha, huwa inafika wakati anatupitisha kwenye maji mengi, anatupitisha kwenye moto. Kwa hivyo kuna kitu Mungu atakwenda kusema nanyi, msifadhaike, msiogope. Yote ni mema, yote ni shwari. Amen. Bwana awabariki. Kwa hiyo mkitaka kwenda kutoa sadaka yenu.